Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tunapokuja kwenye kilio, Mungu ndio wa kwanza. Tutalala kana tutachimbiwa kaburi kama huyo anavyochimbiwa. Hakuna atakaye baki hapa duniani, hata awe jeuri, hata anajifanya na nguvu. Sango, nimesikia ulivyoongea, umenifurahisha. Anadwaro ni joma wuoyo bedo gi chachir, ng'ama ok jachir ok nyal wuoyo siasa. Siasa ok idho kaka muol kaka wadhi e kanisa, no.
Ninahitaji anayesema awe na ujasiri.
Siasa kosedonjo nyaka bed jachir, kata kudwaro piny nyaka bed jachir. To Sango, gima anyalo nyisi, naweza kuambia tu Sango, kwa sababu wengine wasikii Kijaluo, kwamba wala hakuna mtu ambaye anaweza kukubabaisha kwa Rorya na wala kukwambia kitu chochote. Wewe songa mbele na Ng'ong'a, na wewe songeni mbele. Au wanaoongea uvuki hata mori wako pale pale na kuna naye wafahamu. Juzi tulikuwa na ugeni mkubwa sana, wananchi hawajui. Tulikuwa na makamu wa mwenyekiti anaitwa Buda Kinana. Alivyokuja viongozi wa Rorya, badala ya kuwaambia matatizo, mabarabara ni mbaya, elimu wapi inahitajika, madawa wapi inahitajika, wao wamekaa na majungu. Namba 3, Lameck Ochele wastaafu. Kwani mimi sio kana niwe mstaafu? Kwani amekwambia nimeacha siasa? Niko pale pale. Nimepumzika tu, lakini niko pale pale. Huwezi kusema eti wastaafu. Kwanza siasa, umri wangu inaniruhusu kuendelea. Katika hata miaka 60 sijafika Ng'ong'a, sasa ninastaafuje? Wengine wanakufa huo mpaka miaka 80, mimi sijastaafu. Wanasema wastaafu, wastaafu wanaharibu Mara. Sasa tunaharibuje? Wewe wamwambie wananchi wanahitaji nini na wananchi wana shida gani? Waambie hata wananchi wetu wa Rorya wanataka mtuletee pesa wakopeshe ili waendelee na vikundi vyao, sio kusema majungu, no. Na sisi bado tumekaa kimya. Tukiamua, mimi nasema tu, tukiamua huyu anayesema hawezi kuamka, isipokuwa hatutaki kuleta vurugu. Rorya ni ya kwetu wote. Na mimi ninachotaka kusema leo, nimalize niende, naomba wana Rorya muwe na ushirikiano. Wanasema kuna ukabila, ukabila upo. Rorya Lameck ameongoza, Sarungi ameongoza, Uyombe ameongoza. Wao ndio sasa hivi wanasema ukabila. Ukabila unatoka wapi? Waki kila siku ukabila, ukabila, Juluni kabila, wanaogopa ukabila kule. Waache wawe watu wangwana waongoze. Mambo ya ukabila imetokea wapi? Alafu wewe hii, mimi nimekuwa mwenyekiti wa Rorya. Ukiwa mwenyekiti au ukiwa kiongozi, kiongozi mkubwa anakuja, wewe unalialia mbele zake. Eti boss, unajua huko tunapingwa. Ina maana bado umepungua. Ukiwa kiongozi wewe unaliaje? Mimi nalia na wewe kiongozi unalia. Hautakiwe kiongozi kulia, unatakiwa usimame, wewe ndio unaongoza watu.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa siku hii muhimu ambayo ametukutanisha hapa kumsindikiza mzee wetu Mzee Odewa. Mimi naitwa Maganya Abdul Fadhil Rajabu Anjesweta, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi Taifa na mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ninavyoongea hapa, naongea kiongozi mkubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi, acha hawa waliopita hawa wanakuja hapa. Kwa hiyo kama ni kauli, kama ni kero, kama ni changamoto, wa kwanza kuzipokea hapa na kwa itifaki ni mimi, kwa sababu mimi ni msaidizi wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaketi pamoja, tunamsikiliza, anatuelekeza na sisi tunatekeleza. Mimi natoka hapa Rorya. Kama nilivyosema, mimi ni Msweta. Siasa za Rorya nazifahamu vizuri sana. Tangu mwaka 2000 nilikuwa kwenye siasa, nikamsaidia Profesa Sarungi. 2005 pia, lakini 2010 nikagombea, hazikutosha kura.
2015 nikagombea, hazikutosha kura. 2020 nikagombea, hazikutosha kura. Lakini kwa majaliwa ya Mungu 2017 nikaomba Jumuiya ya Wazazi Taifa, jina likarudi, nikapigiwa kura, hazikutosha. 2022 nikaomba Jumuiya ya Wazazi Taifa na mkoa wa Mara, siasa zikafanyika huko Mara, lakini Mungu alivyo mkubwa, jina likarudi taifa na nikapigiwa kura nyingi sana na nikapata nafasi hii. Kwa hiyo nashukuru pia kwamba ni mimi ni mwana Rorya na nashirikiana na wana Rorya katika mambo mbalimbali, akiwemo rafiki yangu mdogo wangu Albert Kodewa. Mimi mliokwisha kuona mitandaoni jana, nilikuwa hospitali, nimelazwa, nimetoka jioni, lakini nikaona kwa heshima ya Albert Kodewa basi niungane naye kumsindikiza mzee wetu. Kwa hiyo watu tushirikiane, uchaguzi utakapofika Mungu atatupa kiongozi anayemtaka. Mara baada ya kusema hayo, niungane na waombolezaji wengine wote kuwapeni pole familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kumpoteza mzee wetu ambaye alikuwa ni kiungo kwenye familia hii. Albert Odewa, wewe ni rafiki yangu. Amesema namba 3 kwenye mitandao, ni bingwa sana kwenye mitandao. Lakini si hiyo tu, wewe hunitembelea nyumbani kwangu Arusha, na mara nyingi hukutana Dar es Salaam na wewe na tukazungumza mengi. Kwa hiyo tuendelee, rambi zetu au zangu zitatolewa katika taratibu ambazo sisi wana Rorya kupitia makundi mbalimbali tumejiweka.
Pole sana kwa msiba huu. Mimi ninaitwa Gerard Ng'ong'a, ni diwani wa kata hii ya Rabour na ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Rorya. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana, lakini maandiko yanatuhasa kwamba tunajua kila mmoja wetu ataonja mauti, lakini hatujui siku wala saa. Kwa sisi tunapobaki tunajaribu kuenzi na kujifunza kwa mazuri aliyotuachia mzee wetu. Niwaombe wanafamilia yale mema na mazuri, na tuendeleze mshikamano. Mzee ametulea mpaka hapa ambapo amepumzika. Tuendeleze mema, ushirikiano wetu, ili tuendeleze kujenga na kuendeleza mji wa mzee wetu. Tupo hapa tulio wengi kwa sababu ya mahusiano mbalimbali. Mahusiano yanajenga mji huu. Ndo nimefika leo, lakini mahusiano mazuri nilionayo kati ya Albert Odewa, kijana wa huyu mzee, yupo Dar es Salaam, lakini ni vijana wangu unaofanya nao kazi nikiwa Dar es Salaam na maeneo mengine. Kwa hiyo pia ndugu jamaa, pia tutaendelea kufanya kazi vizuri. Ndugu zangu Wanabuturi, niweze kuzungumzia jambo moja kwamba sisi kama viongozi wa serikali tunajitahidi kufanya yale tunayopaswa kufanya kwa wakati huu na kuhakikisha kwamba huduma tunazipata ndani ya kata ya Rabour. Mpaka mwezi Disemba mwaka 2023 ndani ya kata hii tumepata zaidi ya bilioni 4 fedha za serikali ambazo zimefanya kazi ndani ya kata hii. Lakini
Waombolezaji, Bwana ni mwema wakati wote. Tumsifu Yesu Kristo. Wassalamu alaikum. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi kwa kutuwezesha kufika kuja kujumuika nanyi Odewa. Mimi kwa majina naitwa Godfrey Francis Awili. Mimi ni mwenyeji hapa Buturi, natokea kijiji cha Olio na hapo ndipo nyumbani kwetu, kwa hivyo hapa ni nyumbani. Lakini pia nimekuja hapa kwa sababu ya mahusiano yangu ya ukaribu na rafiki yangu Albert Odewa, ambaye ndiye kijana ambaye mara nyingi tunaye katika mambo mengi ya kisiasa, lakini pia tumekuwa tukiwasiliana kwa mambo mbalimbali. Kipekee kabisa nitoe pole kwa ndugu, jamaa, familia, marafiki, majirani wote walioguswa na msiba huu mkubwa wa kumpoteza baba yetu, babu yetu, Ndugu yetu, kaka yetu na wale wote ambao wamekuja kwa ajili yake. Nipende kukumbusha kwamba sote sisi ni wa mavumbi ya tutalala, na nadhani viongozi wa kanisa watakuja kutuambia nini maana ya kifo. Tunapojikusanya hapa tunaona na tunajifunza kwamba kumbe kuna siku moja mimi na wewe na mwingine tutalala. Ni swala la muda. Kwa hiyo utapaswa tu kujiweka tayari ili endapo ikitokea tumelala leo au kesho, basi maisha yetu pia yawe salama. Baada ya kusema
Kaka Nyalo, mwanachama wa Ben Odewa. Na mimi naomba niwakilishe vizuri. Ile group inafanya kazi kubwa sana, inasaidia sana wanaRorya pale tunapata matatizo, lakini pia haibagui. Hakuna tajiri, hakuna maskini, hakuna Chadema, hakuna CUF wala CCM. Yoyote tu akijisikia unaomba tu kuingia. Kwa hiyo nichukue nafasi kuwashukuru wale walioniamini mimi na mwenyekiti kwa kutunza fedha zao. Nadhani balance iliyobaki pia nimetuma kwa sasa, umeiona. Kwa hiyo sina deni tena hapo. Jothurwa ang'e ni ji gombo mondo awach siasa. Gino kapok awacho to chuny ji ok ywe.
Wapeni pole kwa sababu naamini ndugu yenu ametangulia mbele za haki.
Aneno jowetewa moa Kisumu bende nika, amiyo mos ahinya nikech nyawadwa osetelo.
Mimi nimefika hapa leo
An achopo kawuono
kwa sababu ya Odewa,
nikech Odewa,
kijana wa huyu mzee, ni rafiki yangu.
to ojana mar jaduong' ni en osiepna.
Kwa hiyo nimekuja kumuona na kumfariji pia.
Abiro mondo mi anene kaeto bende amiye mos.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu,
To bang' mago wacho mago owetena,
tumuombee mzee wetu mpendwa aliyetangulia mbele za haki, alale mahala pema peponi.
wakwane jaduong'wa mosetelo mondo mi Nyasaye okete kama ber.
Asanteni sana.
Ero uru kamano.
Nimesimama hapa kwa niaba ya familia ya Mzee Odewa kutoa neno la shukrani. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Mzee Odewa aliyotupa kwa umri wa miaka 86. Tumekuwa naye kama mzazi. Mungu aliruhusu awe pamoja na sisi mpaka tulipoinuka kuwa watu wazima. Kwa hiyo tunashukuru sana. Shukrani za pili tunatoa kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya rufaa ya Bugando ya jijini Mwanza. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana kumtibu mzee wetu kuanzia mwaka 1998 mpaka juzi umauti ulipomkuta. Wametumia kila akili waliojaliwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini Mungu hana mshauri, muda wake ulifika. Kwa hiyo tunashukuru sana Bugando na uongozi wao mzima. Shukrani za tatu tunawashukuru jumuiya ya Nyambiti Luo Union. Hao ni wakazi wa Nyambiti jijini Mwanza walioungana na sisi wakati wa maombolezo ya mzee pale Nyambiti Mwanza, na vile vile wameweza kufika hapa. Shukrani za tatu tunawashukuru umoja wa wanabuturi walioko Mwanza. Wamefanya kazi kubwa sana, wamekuwa pamoja nasi tangu tulipopata msiba huu mpaka mwisho. Lakini vile vile timu ya Nzengo na majirani wa Musa Genga wa Nyambiti Mwanza pamoja na Jacob Odewa wa Buhongwa wamekuwa pamoja nasi tukiwa Mwanza, na wengi wao wamekuja kutusaidia kumsindikiza mzee. Tunasema asante sana. Tunashukuru pia, tumeona watu wamekuja kila kona ya Rorya. Naona watu wa wajomba zangu wa Kirogo wamefika, watu wametoka Utegi, Buturi nzima iko hapa, watu wametoka mpaka Kibui. Tunashukuru sana kwa kweli, tumefarijika kuona uwepo wenu hapa. Tunawashukuru sana. Vile vile kipekee ni vyama vya siasa walioweza kufika nasi, kuja kujumuika nasi katika tukio hili. Tunatambua uwepo wa ndugu Fadhili Maganya ambaye ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Tunashukuru mwenyekiti mstaafu wa Chama cha Mapinduzi CCM Ochele. Tumemwona mwenyekiti wa halmashauri amefika na amekuwa pamoja nasi. Tumemwona mjumbe wa mkutano mkuu Sango Kasera.
Kwetu hapa anakuwa ni mjomba kwa sababu anatokea ng'ambo ya pili tu hapo kidogo. Tunamshukuru sana. Natambua watu ni wengi wengi, siwezi kuwataja wote, lakini kiukweli kila mmoja aliyetoa muda wake na kufika hapa tunashukuru sana. Tunatambua pia salamu za pole kutoka kwa mbunge mstaafu Mheshimiwa Lame Kairo, hakuweza kufika lakini amekuwa pamoja na sisi. Tunatambua pia salamu za pole kutoka kwa kijana wetu hapa Buturi Francis Olwero ambaye ilikuwa aje hapa lakini hakuweza kutoka Dar es Salaam kwa wakati, lakini ametuma salamu za pole. Tunatambua na tunasema asante. Mwisho, viongozi wetu wa kanisa la wa Sabato Nyamuge jijini Mwanza, kanisa la Nyegezi Mwanza, kanisa la Mabatini Mwanza na kanisa letu hapa la Nyabrongo, tunasema asante. Mmefanya kazi kubwa sana sana sana.